Nia ya kuanza kujikusanya na kuanza kuleta matatizo kama yalikuwa yanatokea kule Kibiti, kwa maana ya kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini vile vile na kuua watu. Kutokana na taarifa hizo, ilibidi tuanze kufanya upelelezi wa uhakika wa kina, na tukaweza kumkamata mtu mmoja ambaye jina siwezi kulitaja. Tulimkamata siku 6 zilizopita, na katika mahojiano aliweza kutusaidia kwa sababu alishirikiana vizuri, aliweza kutusaidia kutueleza hilo kundi ambao tayari wameshaanza kujiorganize katika jiji letu hili la Mwanza. Na zaidi hapo akaenda mbele zaidi akasema ameshafanya tukio moja la kimya kimya katika moja ya bakery ambazo ziko hapa katika mkoa wetu wa Mwanza. Ile bakery inaitwa Victoria Bakery. Na vile vile aliweza kusaidia kutuelekeza mahali ambapo wenzao huwa wanakuja kujificha. Na ndipo leo tarehe 8 mwezi huu wa 7, muda wa alfajiri kati ya saa 10 na saa 10 saa 11 alielekeza mpaka eneo hili, na askari walifika mpaka hapa. Na wakati wana approach hii nyumba, yule mhalifu aliweza kutoa ishara ambayo iliweza kuwashtua wenzao, na wenyewe wakaanza kukurupuka na kuanza kupiga risasi dhidi ya askari. Askari kusikia zile risasi ikabidi na wenyewe waweze kujibu mapigo. Kwa hiyo na wenyewe wakapiga risasi, wakaweza kufanikiwa kupiga risasi majambazi 6 ambao kama ukitembea wapo wameanguka sehemu mbalimbali kwa sababu walikuwa wakikimbia huko wanapiga risasi. Kwa hiyo 6 wamekufa, lakini wawili inavyoonekana wameweza kukimbia.
Lakini akitokea mtu kwa mujibu wa sheria za nchi hii akaamua kudhulumu wenzake maisha au mali zao au kuwafanya watu wakakosa amani kufanya shughuli zao za kawaida, lazima mtu huyo adhibitiwe. Sheria zipo na ndio wakati wote vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya hivyo, kuwadhibiti watu. Na nyinyi ni mashahidi, wako watu wanakamatwa, wanahukumiwa. Lakini kwa tukio kama la leo ambalo hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilikuwa kwenye hatari, askari wetu kupoteza maisha, sheria zinaruhusu kujilinda na kujihami. Na nyinyi mashahidi, mmeona silaha zilizokamatwa hapa. Lakini ni somo kwenu. Kuna mtu alitegemea kiwango kile cha silaha kitapatikana kwenye kibanda hiki? Kuna mtu alitegemea nguo zile za jeshi zipatikane humu? Na nyinyi mnapita pale barabarani kila siku, mnapita humu mkienda kwenye majaruba, mkienda kwenye miogo na viazi. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba tuendelee kwa jukumu letu na sera yetu ya nchi ya ulinzi na usalama. Kila mwananchi mzalendo awajibike kwenye eneo lake, na hata unapopita eneo lolote ukapata hisia ya jambo, toa taarifa. Wako wataalamu watakuja kuthibitisha kama wasiwasi wako ni wa kweli au si wa kweli. Toa taarifa, usikae ukasema mpaka nione.
47 ye namba 1971 E 3445. Vile tuweza kupata magazini mbili ambazo zote zilikuwa zina risasi 30 kila moja. Tuweza kupata risasi 36 za AK ambazo ziko nje ya magazine. Kwa jumla ya risasi utaweza kuniambia ni ngapi? Jumla vile vile tulipata risasi moja ya rifle, tulipata risasi 8 za shotgun na ganda moja la shotgun. Vile vile tulipata silaha zilizotengenezwa kienyeji ziko 4 ambazo ni kama bastola zinatumia risasi za shotgun. Tulipata uniform moja ya jeshi, lakini inavyoonekana hii ni pair moja, sio ya jeshi la wananchi hapa kwetu, lakini hii inatumiwa na jeshi la nchi ya jirani. Vile vile tumepata kofia za kuziba uso 6. Tumepata vitambaa vya kitambaa cha kichwani Wanaita hegal. Tumepata nusu kanzu na hizi suruali ambazo fupi hizi ambazo kuna baadhi huwa wanavaa suruali fupi pamoja na nusu kanzu, tumepata bekarakashia na nguo mbalimbali za kiume. Tumepata vile vile kitambulisho cha mpiga kura chenye jina la Suleiman H Juma ambacho nafikiri ni mmoja katika hao waliouawa. Mkamata mmoja baada ya mmoja. Kitu ninachopenda kuwaambia, waache kufanya matukio ya aina hii, waache kufanya uhalifu, wasome alama za nyakati. Afande Inspector General anasema kama watu wanafanya ubaya watalipwa kwa ubaya, na sisi tunasema hivyo hivyo, kufanya ubaya watalipwa kwa ubaya. Sisi tuko wengi, wao wako wachache. Tumeajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi hii ya kulinda watu na mali zao. Kwa hiyo sisi hatuna budi kufanya kazi hii ambayo tumeajiriwa. Tunapata mishahara kutokana na kodi za wananchi. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa ufanisi. Na ndio maana umeona hatukulala katika siku zote hizi mpaka leo tumeweza kufanikiwa kukisambaratisha hichi kikundi ambacho kimeshaanza kujijenga katika jiji letu la Mwanza.